Yeye Madueke ndo ana kitu cha kuwaonyesha watu kwamba yeye ni mchezaji wa tofauti na vile ambavyo wanamdhania si hivyo ndivyo alivyo.
Yeah. Nashangaa kwa nini unawekeza nguvu katika eneo la kushambulia, kwa sababu aishampata Matheus Cunha tayari na saa hizi ni Bryan Mbeumo.
Hawana idadi nzuri ya magoli ya kufunga, sijui umenielewa. Wanafungwa ila pia na wao hawafungi. Kwa hiyo mwalimu Emery anajua anachokifanya, anajua Manchester United inatakiwa ipate nini.
Na kama Manchester wakimpata Jackson, nina uhakika ndio utakuwa ni mwisho wa matatizo.
Manchester United. Hii.
Hii
Unajua Chelsea na Arsenal wamekuwa na wakipeana sana.
wakipeana, wanapeana sana wachezaji.
Yeah. Sasa tofauti na Chelsea na Manchester United.
Yeah.
Yeah.
Yes, hii ni Sports Recap na sasa ni katika anga za kimataifa. Mimi ni Kiapa Benedicto, bado niko na Joakim Moshi katika habari za kimataifa. Kubwa zaidi huko kimataifa leo tutakwenda kuangazia namna ambavyo deal mbalimbali za usajili zilivyotimia, lakini pia na kashikashi ambazo zilipelekea mpaka kutimia. Kaa hapa hapa tunazo taarifa kutoka katika klabu mbalimbali huko Manchester United, huko Chelsea, lakini pia Arsenal, ukiwa na madili mengi ambayo yamekamilika wiki hii kuhakikisha kwamba wanaimarisha vikosi vyao. Sasa ni katika anga za kimataifa, yapo mengi sana ambayo tumekuandalia na huko kama ambavyo nimekujuza hapo awali. Bwana Moshi, watu barani Ulaya wanapambana kweli kweli kuboresha vikosi vyao. Na miongoni mwa mambo ambayo yalikuwa yanasubiriwa kwa hamu ni kushuhudia dili la Noni Madueke kutoka Chelsea kwenda Arsenal linakamilika, na hapo jana lilikuwa limekamilika rasmi, na Madueke mara baada ya kutinga Arsenal akaambia the Gunners kwamba hapa tutashinda mataji mengi tukiwa pamoja.
Sahi, sahi. Sahihi alichosema ni sahihi, japokuwa wengine wanakuambia ni Kivinyo mpya wa Arsenal.
Kivinyo mpya. Mashabiki wa Arsenal bwana wana matatizo
Yani Madueke ana deni kubwa au ana kazi kubwa ya kuaminisha watu kwamba kwa sababu kila mtu anaona kama ni mchezaji ambaye ni wa kawaida sana, yani hadhi yake na uwezo ambao Arsenal sasa hivi ulipofikia sio wa kusajili mchezaji kama Madueke, lakini yeye Madueke ndo ana kitu cha kuwaonyesha watu kwamba yeye ni mchezaji wa tofauti na vile ambavyo wanamdhania si hivyo ndivyo alivyo.
kwamba anaweza kufanya kitu. Yeah.
Sijui unanielewa, kwa sababu kusema Givinho mpya nadhani tunamkumbuka Givinho alivyokuwepo.
Yeah.
Ni mchezaji ambaye anaweza kafanya kazi kubwa, then finali yake anakuja kufanya kitu cha tofauti zaidi.
Of course, yeah. Yeah, dili la Madueke bila shaka lilikuwa na kashikashi nyingi sana. Mashabiki pia walikuwa wame criticize kwa maana ya kukataa kwamba asisajiliwe ndani ya klabu ya Arsenal, lakini mwalimu Mikel Arteta bila shaka amejivisha bomu kwa Noni Madueke.
Siku zote mwalimu ndo anajua nini anataka kufanya, kwamba anapomsajili mchezaji anajua atamsaidia kwenye maeneo gani. Kwa hiyo kwa hichi ambacho kakifanya Mikel Arteta tusimlaumu kwanza, msimu bado hujaanza, Madueke bado ni kijana pia, na huwezi jua kwa sababu siku zote mifumo ndio inaamua nani acheze.
Yeah.
Anaweza akaja Madueke akaingia moja kwa moja kwenye mfumo wake na akaisaidia timu, kwa sababu mpira wa sasa hivi umekuwa ni rahisi. Mpira wa sasa hivi unachezwa sana kichwani kuliko
Yeah, of course, yeah. Maelekezo mengi, yeah.
kwa hiyo unaweza kuta mchezaji wengine tuliona kina James Milner walikuwa na wachezaji wagumu sana, ila kila mechi wanacheza. Unajiuliza kwa nini? Kwa sababu mwalimu anaona huyu kwenye mfumo wangu ananifaa, ananisaidia.
Anafuata maelekezo.
Kwa hiyo Madueke na Arteta, ngoja tuone yupi ambaye anaweza akamsaidia mwenzake.
Yeah. Okay, sawa. Ngoja tuone nini nani ambaye ataweza kumsaidia mwenzake, lakini pia tunafahamu ya kwamba Arsenal anapambania dili la Victor Gyökeres kutoka Sporting CP, bila shaka nao linaweza kutimia pia, kwani limefika sehemu nzuri. Huko Manchester United, Bryan Mbeumo kutoka pale Brentford tayari bwana dili limetimia.
Sahihi.
Na Man U walipambana kweli kweli kumpata Bryan Mbeumo.
Sahihi, sahihi. Manchester ukitaka kuangalia sehemu ambayo ilikuwa inawapa shida ni sehemu ya striking. Tumeona Højlund hajaonyesha kile ambacho watu walikuwa wanakitegemea. Tumeona kina bwana mdogo wanachokifanya, kina Ahmedi, sio kile ambacho kina ilipa Manchester United. Na ukitaka kuangalia Manchester United ni klabu kubwa barani Ulaya, sio timu ambayo yani kama hizi tunaona Manchester sasa hivi anashika nafasi ya 14, 15, 16, sio thamani ya Manchester United.
Yeah.
Kumpata Brian wanaweza kuwasaidia kwa sababu tumeona Brighton kafunga magoli 20, Brentford kafunga magoli 20, ka assist karibia 7.
Ni Brentford. Yeah.
Kwa hiyo ni mchezaji ambaye atawasaidia Manchester United kwa sababu tumeona Marcus Rashford hayupo tena Manchester, kwa hiyo anaweza akawasaidia Manchester United.
Of course, ashaondoka.
Na sio yeye tu, wasajili pia. Yep.
Wasajili pia ambao wanaweza kuzungumza.
Yeah.
Wakati tuzungumze ukweli, Manchester United wamekuwa na matatizo katika eneo lao la ulinzi. Wamekuwa wakiruhusu sana magoli. Nashangaa kwa nini wanawekeza nguvu katika eneo la kushambulia, kwa sababu waishampata Matheus Cunha tayari na saa hizi ni Bryan Mbeumo. Kwa nini Eneo la kushambulia linatiwa nguvu sana, lakini wakati eneo la ulinzi imekuwa na matatizo sana.
Eneo la Manchester United la ulinzi sio kama lina matatizo makubwa sana. Sema majeraha ndio yamewafanya kama Manchester United eneo lao linayumba. Ukiangalia Harry Maguire anaingia toka, Martinez anaingia toka. Kwa hiyo ni majeraha ambayo pia yanawafanya Manchester United wanakuwa hawana ule mwendelezo kwenye eneo lao la ulinzi. Lakini pia ukitaka kuangalia Manchester United hawana idadi nzuri ya magoli ya kufunga. Sijui umenielewa. Wanafungwa ila pia na wao hawafungi. Kwa hiyo mwalimu Emery anajua anachokifanya, anajua Manchester United inatakiwa ipate nini, tuanzie wapi. Kwa hiyo kwa haya maingizo ambayo anayafanya ya Cunha, Bryan Mbeumo anaweza akawasaidia, ila bado dirisha halijafungwa, chochote kinaweza kikatokea. Yeah.
Yes, kutoka Chelsea pia naambiwa Chelsea inafikiria kumuuza Nicolas Jackson na bila shaka Manchester United ndio wako tayari kumnunua Nicolas Jackson.
Yeah.
Lakini Chelsea wanatajwa kwa sababu ya ujio wa Liam Delap, unatajwa ni rahisi kwao wao kumwachia Jackson. Nilimtazama Delap katika michezo kadhaa, lakini mchezo mkubwa ambao nilimtazama ni katika fainali.
Yeah. Yeah.
Alipata clear chance takriban tatu hivi, lakini mbili zilikuwa very clear na zote alikosa.
Okay.
Sasa kwa Delap na Jackson ni kweli mbona kama kuna makosa ambayo Chelsea wanataka kuyafanya katika wachezaji hao wawili.
Mi sidhani kama kuna makosa Chelsea ambayo wanaweza wakayafanya, kwa sababu ukitaka kuangalia Jackson kapata nafasi ya kutosha msimu mzima, lakini kafunga, lakini hajafikia yale malengo.
Lakini kafunga.
Unajua hata mastriker wanakuwa na malengo ambayo wanakubaliana na walimu kabla msimu haujaanza. Bana mwalimu, mimi nakuahidi ukinipa nafasi nitafanya kitu fulani. Kwa hiyo mimi nahisi malengo pia ambayo ya Jackson hajatimia ndani ya Chelsea.
Lakini Jackson amefunga magoli 10 plus misimu miwili akiwa na Chelsea.
Ya malengo ya Chelsea ni yapi? Kwamba afunge goli 10. Una timu kama Chelsea una wachezaji karibia.
Sasa huyo striker mbaya kweli mbele ya Liam Delap. Hivi Delap ana kitu gani cha tofauti mbele ya Jackson? Mimi nakwambia, yani si kwa namna ambavyo nilimuona Delap. Of course siwezi kumjaji sana, tusubiri msimu uanze.
Naam. Yeah. Sasa hii.
Lakini sio mchezaji ambaye anaweza kutoa challenge kwa wachezaji wengine.
Kwa hiyo unataka uniambie Jackson kwamba abaki.
Jackson alipaswa kubaki Chelsea.
Ah.
Na kama Manchester wakimpata Jackson, nina uhakika ndio utakuwa ni mwisho wa matatizo.
Manchester United. Hii.
Hii.
Mimi sidhani, lakini ngoja tuone kwa sababu usajili bado unaendelea na Chelsea wao wenyewe wanahitaji hela, sio kwamba wamemtoa, wanamuuza tu Jackson kwa hela ndogo, wameweka karibia paundi milioni 100. Unaona ni hela ndefu, na Manchester United unajua wako kwenye wimbi la uhaba wa fedha. Kwa hiyo ngoja tuone, unaweza kushangaa kuna Waarabu pia kama hivi Garnacho anahusishwa na kuondoka. Kwa hiyo chochote kinaweza katokea. Unaweza kushangaa asiende Manchester United akaenda hata Arsenal, maana Arsenal bado wana shida na striker, na umesema kuna mchezaji ambaye anatoka CP Lisbon.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sidhani kama deal lake linaweza likakamilika haraka kama hivi tunavyofikiria. Kwa chochote kinaweza katokea, kwa sababu kuna Eze pia Arsenal wanahusishwa naye.
Okay.
Kwa hiyo chochote pia kinaweza kikatokea. Ngoja tu, na unajua Chelsea na Arsenal wamekuwa na wakipeana sana.
Wakipeana, wanapeana sana wachezaji.
Yeah. Sasa tofauti ya Chelsea na Manchester United. Yeah.
Yeah, okay. Sawa, hebu tusubiri nini ambacho kitatokea pia, lakini tunafahamu Barcelona wanajitahidi kwa uwezo wao kumpata Marcus Rashford, though deal inakuwa ngumu kidogo kwa sababu ya matatizo ya kifedha ambayo wanayo FC Barcelona, lakini Juventus pia wapo katika race ya kumpata Marcus Rashford. Hebu tusubiri nini ambacho kitatokea, na haya madili yote ni kusii tu mtazamaji wa FGA TV utapata kupitia hapa hapa Sports Recap siku zote kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi unapata matukio haya ya kimichezo kupitia pale YouTube channel yetu ya FGA TV. Lakini kama unaitazama kwa mara ya kwanza, basi subscribe ili iwe rahisi kupata habari na matukio yote ambayo unayapata kupitia hapa hapa FGA TV. Katika Sports Recap leo tunafika tamati. Mimi ni Kepa Benedicto, mwenzangu ni Joakim Moshi. Mpaka wakati mwingine, bye bye.